Halmashauri ya wilaya ya Mpanda kwa mwaka wa fedha 22/23 tulipokea fedha bilioni 2 na milioni 76 na 280 elfu. Katika mchanganuo ambao umeonyeshwa hapo kwamba fedha za maendeleo tulipokea milioni 720 mpaka sasa. Fedha za jimbo tulipokea 498 na fedha za tozo ya shilingi 100 100 tulipokea milioni 470. Fedha za dharura tulipokea milioni 386 ambayo ilikuwa jumla ya bilioni 2 na 76 milioni, ambapo bajeti yetu ni bilioni 2 na 540 milioni, ambapo mpaka sasa tumepokea asilimia 81 ya fedha zote za bajeti nzima ya manispaa ya Mpanda. Mradi wa dharura wenyewe umekamilika, bado marekebisho kidogo sana ambayo tumelipa milioni 384. Na mradi mwingine ambao ulikuwa ni mradi wa watembea kwa miguu na wenyewe ulishakamilika, ambao ni barabara ya Kakese. Manispaa ya Mpanda ina changamoto mbalimbali, ikiwepo fedha zinazotengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ni ndogo ukilinganisha na bajeti halisi ya barabara au hali halisi ya barabara za kwetu. Kama mwaka wa fedha ulioisha tuliandaa bajeti ya bilioni 8.921, ila bajeti ambayo iliyopitishwa ni bilioni 2.51, ambayo ni sawa na asilimia 28 ya bajeti nzima ambayo ilikuwa inahitajika kwa uhalisia wa barabara wa kwetu. Changamoto nyingine ambayo ipo katika manispaa yetu ya Mpanda ni ukosefu wa mitambo. Mpanda hatuna mitambo ya kutosha. Wakandarasi wengi wanaopata kazi hapa wana haya mitambo kwa wakandarasi wenzao wenye uwezo zaidi. Na changamoto nyingine, kutopata fedha za dharura pindi unapoomba kwa wakati. Unaweza ukaomba fedha za dharura kwa mwezi wa kwanza, ukashangaa ukapata mwezi wa tatu. Sehemu ambayo umeiona kwamba imeharibika, ina maana inaenda kuharibika zaidi ya kiwango ambacho kilikuwepo awali. Utatuzi wa changamoto. Ofisi ya TARURA makao makuu inaendelea kuomba wahisani wengine kusaidia kuongezea bajeti, ikiwepo na manispaa ya kwetu. Tunaomba kama wakipata fedha zao za ndani wanaweza kachangia tukaendelea kutengeneza na kuboresha mji wetu wa Mpanda.
Lakini niwaombe sana wataalamu wa TARURA. Kwa mfano kipindi hiki, na nishukuru mmewezeshwa gari na usafiri sasa hivi, ni jambo jema, na katika hili kwa kweli tuendelee kumshukuru kwa niaba ya kikao chako mstahiki meya, tumshukuru mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Seif. Bunge muda wote linampongeza yule baba kwa jinsi ambavyo ameendelea kujituma. Mimi ni washauri Engineer Simoni, kipindi hiki walau mpite kuainisha maeneo yote korofi. Baada ya mvua mtaona kabisa hapa pamekatika, hapa panahitaji karavati, hapa msingi umekuwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo msingi mmoja au mfereji mmoja ndio unaopitisha maji, mwingine haupitishi. Maana unahitaji ufafanuzi, unahitaji ufumbuzi. Ukienda kwa mfano kwa Jesse, kwa ndugu yangu, hii barabara nyuma ya kanisa la Laban, kuna mtaro ambaye muda wote maji hayaendi, maana kuna jambo la kufanya hapo. Ukienda maeneo mengine kama Nsemulwa, nashukuru mmejenga mtaro, lakini mmezalisha tatizo jingine, amkumwaga kifusi kufanya barabara hiyo ipitike. Kwa hiyo haya yote afanyeni uchambuzi. Vivyo hivyo ukienda Makanyagio kwa mstahiki meya, yapo kuna barabara unaainisha kabisa kwamba hapa kwa mvua hizi wangetengeneza culvert, barabara zingekuwa na maisha marefu. Kwa mimi nijikite katika eneo hilo kwamba mpite mwainishe. Nyumba za wananchi zinaning'inia, yaani wakati wote zinaweza zikabomoka. Sasa mimi huwa najiuliza siku zote, mtaalamu, hivi ili jicho la uoni ni la kwetu tu wanasiasa wenzetu ambao ni wataalamu, hilo jicho la uoni hawana? Maana mimi nilikuwa natamani kuona nyinyi wataalamu ndio mngeona kitaalamu zaidi kutushinda hata sisi ambao sio wataalamu. Na namna ya kuona kitaalamu ni pamoja na kufanya ufumbuzi wa hizo changamoto.
Ni kweli rasilimali fedha ni kidogo, lakini kwa kidogo tulicho nacho twende na vipaumbele. Bila kuwepo kwa mifereji, hata kama tungetengeneza barabara za mji huu muda wote